Yes, kwa mara nyingine tena mtazamaji wetu kupitia DSTV pekee EPL inarejea juma hili mara baada ya kupisha michezo ya kimataifa, ni international break, na sasa tunarejea katika EPL weekend na kutakuwa na michezo mingi kama ifuatavyo. Chelsea wao wanaenda ugenini kucheza na Brentford, lakini Manchester United wao wanakipiga dhidi ya Leicester City, watakuwa King Power Stadium. Arsenal wao watacheza dhidi ya Crystal Palace, lakini Manchester City dhidi ya Burnley, Liverpool versus Watford. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ambayo itachezwa na michezo mingine mingi ya EPL itachezwa weekend hii ikiwa imerejea mara baada ya kupisha mapumziko. Ni kusitu hakikisha umelipia kifurushi chako kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli. Kwa uwepesi kabisa unalipia kifurushi chako kwa ajili ya kupata matangazo hayo moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha umelipia hivyo. Sasa na kusogeza kama kawaida, niko mtaani hapa nakutana na mashabiki wa timu mbalimbali za timu shiriki kwenye ligi kuu soka nchini England EPL, na hapa pembeni nakutana na shabiki wa Manchester United. Yeye atajitambulisha yeye ni nani na anaionaje timu yake kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Leicester City, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa King Power Stadium. Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Doto Ndava aka Wamanzese hapa Mvuleni.
Kama kawaida, wewe ni shabiki wa United kindakindaki.
Ni shabiki kindakindaki lialia kabisa Man United.
Bwana, kwenye timu yenu bwana Harry Maguire aliumia beki, lakini juzi kuna taarifa imetoka kwamba huenda akakosekana Rafael Varane kwa michezo takriban mingi kidogo, atakosekana. Timu yako unaizungumziaje eneo la defense kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Leicester City?
Ya pale kuna mtu mmoja yule ni Mnigeria yule black ndio atakava nafasi yake.
Eric Bailly.
Ya Eric Bailly. Kwa nafasi yake pale kishakava pale tayari. Yaani wewe tunaumiza bao 3-0. 3-0 wanaumia.
Leicester hawa Leicester.
Yao wao Leicester tunawaumiza.
Kitu gani kinakufanya wewe uamini mnashinda 3-0?
Kutokana kuna michezo ya nyuma kidogo tumepiga bao moja, tumesuluhu. Kwa hiyo tunataka tupande juu pale. Tushashuka chini, tunataka tupande juu.
Ratiba ya msimu ni ngumu kidogo, yani mwezi huu wa 10 mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri sana kutokana na Shosha kashasikia kwamba kuna muda anaweza kavurunda akafungashiwa virago vyake. Kwa hiyo na yeye ashajipanga upya. Kashajipanga kindakindaki kwamba kila mechi kwake ni kama finali.
Ronaldo ameshinda tuzo bora mchezaji bora wa mwezi wa 9 kwenye ligi ya England. Wewe unalizungumziaje?
Yaani ujue kwanza, ujue wewe pale kumekuwa kama kuna hamasa pale timu nzima hadi kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo yani ameweka hamasa nzuri sana pale kwenye timu yetu. Umeona bwana, kwa hiyo kuna mabadiliko na hivi ninavyokuambia na kombe tunachukua tu. Yaani mwanzo tu. Kombe tunabeba.
EPL.
Ya, tunabeba kombe.
Mani hiyo nyinyi mani.
Sio kama wale wako juu, wale wanashuka juu, sisi ndio tunakaa juu pale. Umeona bwana? Sisi tunachukua ndoo hii.
Kuna ushindi wa goli 3 ambao unautabiri, nani anarudi kambani sasa hapo?
Kambani pale anapiga Sancho, anapiga Ronaldo, anapiga mtoto wangu huyu. Umeona?
Mason Greenwood.
Ya, yani hiyo piga kila gaza. Yaani hao lazima watie kamba nilokutajia hao. Yeah.
Okay. Neno la mwisho.
Neno la mwisho, na wasi tu vijana wenzangu tujae kwa wingi tukaangalie Sports kupitia DSTV.
Kupitia DSTV.
Tuangalie ligi kuu. Ni nzuri sana na tuendelee kuangalia.
Kwa shilingi 51,000 tu kupitia kifurushi cha Compact unaweza kushuhudia michezo mingi na yote ya EPL. Hakikisha unabonyeza nyota 150 53 alama ya reli ili kupata fursa ya kuona kulipia vifurushi kwa ajili ya kuangalia EPL, ligi ambayo inapendwa, ligi ambayo ina mashabiki wengi ulimwenguni kote. Na kama kawaida nazungumza na mashabiki wa timu mbalimbali za EPL, lakini sasa niko na mashabiki wa Chelsea. Hawa ndio vinara katika ule msimamo wa ligi kuu soka nchini England EPL. Hawa ndio wanaongoza ligi, wamezibeba zile timu 19 zote, wako juu Chelsea. Mambo vipi kaka, unaniambia unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Damian John Ibrahim Taresi.
Chelsea mko vizuri niseme hivyo.
Ndio.
Na mnaongoza ligi. N'Golo Kante alikuwa yupo, N'Golo Kante amerejea. Unadhani mchezo wenu dhidi ya Brentford utakuwa una ugumu kiasi gani? Kwa sababu bwana vijana wamepanda daraja msimu huu na wamewafunga Arsenal. Yes, mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri kwa sababu ni Brentford ni timu nzuri na sisi tunajipanga kwenda kukabiliana nao. Kikubwa ni pointi 3. Unajua kupitia mwalimu wetu Thomas Tuchel, msimu huu tumejipanga vizuri na tunahakikisha tunataka makombe yote. Chelsea Tunaamini hivyo kwa sababu kama tumeweza kuchukua UEFA, tumechukua ile nani Super Cup, tuna klabu bingwa wa dunia pia tutachukua, na ligi hiyo tutachukua.
Makombe yote.
Hakuna atakayemwacha salama. Kama Liverpool pungufu tupo, si wako, si tupo pungufu, wameshindwa kutufunga.
Hakuna atakayetoka salama.
Wale bwana, mechi ya mwisho dhidi ya Liverpool ilikuwa 3-3. Na wanakimbia kweli kweli na mnaenda kwao. Bwana, amufi make licha ya tambo hizo, lakini tuna kama watawasumbua hivi.
Hapana, kikubwa ni kumheshimu mpinzani wako. Unapomheshimu mpinzani wako, unakwenda kupambana naye ukiwa na tahadhari naye, kwa sababu yeye mwenyewe anataka pointi 3 na yeye mwenyewe anataka kubaki kwenye ligi. Sio kwamba yeye mwenyewe labda ni underdog kivile, hapana. Lakini kikubwa sisi Chelsea tumejipanga msimu huu, tunaamini wachezaji wangu akina Romelu Lukaku, kushirikiana Mason Mount, tuna Christian Pulisic, tuna wachezaji ambao tayari wanaweza katupa, yani tunaweza katupa matokeo muda wote. Na Chelsea ukiangalia ina vijana wadogo wadogo, huwezi kufanisha na wazee kama Manchester United, wana wazee wakina Cristiano Ronaldo, wana kina Cavani, huwezi kufanisha na sisi.
Mnashinda ngapi?
Sisi yani tumemwonea huruma sana ule mtoto, tutampiga goli 3 tu.
Anafunga nani na nani kwenye ufungaji?
Kwenye kufunga hapa tuna Romelu Lukaku anaweza kakua, Christian Pulisic anaweza kakua. Bwana, yani Chelsea bwana, acha kabisa.
Chelsea la.
Sana. Si umeona hata mimi nilivyonenepa mzee.
Naona mwili umekubali.
Yanga inaniangusha lakini Chelsea hainiangushi bwana.
Bwana, huyo ni shabiki wa Chelsea. Yeye bwana amemaliza anasema Yanga inamwangusha lakini Chelsea haimwangushi na amenenepa kweli kweli. Na tuna uhakika utauangalia mchezo kupitia DSTV.
Vibaya mno.
Mapema kabisa.
Mapema sana, mapema mno. Tena nikiwa na yani tena nakunja 4 kabisa, sina pressure. Na kule nyumbani naambia mama maharage ya jana mwaga leo maini. Hakika wa Chelsea upo.
Haya bwana. Shabiki wa Chelsea amehitimisha hivyo na amejitamba kweli kweli akisema kwamba timu yake imejaa wachezaji vijana kuliko United wana wachezaji wazee kina Ronaldo, kina Cavani. Kwa hiyo hizo ni tambo za mashabiki wa Chelsea kuelekea katika mchezo wao weekend hii dhidi ya Brentford. Vijana hawa sio mchezo mchezo. Kama kawaida kupitia DSTV kutakuwa kuna mchezo mwingine mkubwa kabisa kati ya Arsenal dhidi ya Crystal Palace. Sasa kupitia meneja wa Crystal Palace ambaye yeye kwa maisha yake makubwa kabisa na mafanikio makubwa aliyapata kupitia Arsenal. Kwa hiyo njia yake kubwa ya mafanikio hadi umefika hapo akiwa kama mchezaji na mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Vieira, yeye sasa hivi ni meneja wa Crystal Palace. Sasa anakutana na waajili wake wa zamani, yeye akiwa kama mchezaji, wanakutana kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo nakutana na shabiki wa Arsenal na muuliza, je, ligi kweli mmeanza au mtakwama kwa Crystal Palace? Au Crystal Palace walimpiga Spurs goli 3-0, lakini Arsenal waliwaadhibu Spurs magoli 3. Kwa hiyo nakutana na kaka hapa, ataniambia anaitwa nani na anauonaje mchezo huo. Kaka, mambo vipi?
Safi mzima.
Fresh.
Kwa jina naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Ya, mimi ni shabiki kweli kama unavyoona mwenyewe wa Arsenal the Gunners chini ya meneja wetu Mikel Arteta.
Mikel Arteta.
Kwa hiyo kama hiyo mechi inavyokuja ndio kweli tumeshaanza sasa hivi. Kama ulivyoona tulivyomwadhibu Spurs goli 3-0, 3-1 I mean. Na kama mechi inayokuja weekend inayofuata hiyo ndio tunakutana na Crystal Palace chini ya meneja wetu Mikel Arteta na meneja wetu na mchezaji wetu wa zamani Patrick Vieira. Hii ni kama kawaida, pointi 3 ni muhimu kwa sababu ndo tunanyemelea nafasi zetu zile.
Nafasi za kwenda top 4 kuchukua ubingwa.
Ni kuchukua ubingwa, lakini kabla ya ubingwa wetu lazima turudi kwenye nafasi yetu zile ambazo babu yetu alituachia the Gunners.
Ugumu wa mechi hiyo uko sehemu gani?
Ugumu wa mechi sijaona ugumu yani, kwa sababu naona kila sehemu wachezaji wamekamilika, kuanzia goalkeeper wetu kule mpaka mafuadi wetu. Cha msingi labda tu pale kidogo ningemshauri kidogo angerudishwa Lacazette.
Lacazette kwenye eneo la ushambuliaji.
Kwa sababu ni mchezaji mmoja ambaye ni mzuri, mimi mwenyewe namkubali. Lakini hata hivyo sio mbaya kwa sababu tuna vijana wadogo hapo pale, na pembeni akina Saka wapo. Naamini Pierre Aubameyang atazichezesha nyavu tu za Crystal.
Hebu ninong'oneze, mnashinda ngapi?
Kiharaka haraka mimi naona tu mwendo ni kama ule wa Spurs tu, 3-1.
Mwendo wapi? Kuna kipindi mlianza mshinda 1-1 au 3.
Tushaamka sasa hivi na gari lishawaka, mwendo ndio ule ule tu sasa hivi.
Kwa hiyo 3.
3 point muhimu tunachukua.
Nani anafunga sasa hapo? Unafikiri Aubameyang anarudi?
Hapo Aubameyang atarudi moja. Kiangalia mtu mwingine pale anaweza akarudi Smith, bwana mdogo yule, bwana mdogo Mwingereza yule. Naye anaweza karudi naye vile vile. Kiangalia tena mtu mwingine akurudi anaweza hata Saka mwenyewe katokea pembeni kama alivyofanya kwa Spurs tu.
Basi kaka bwana, mimi nikuache uendelee na shughuli zako. Shukrani sana bwana. Haya, mapema kupitia DSTV mechi itakuwa live.
Haina noma, na mimi mwenyewe sikosi mechi kama hiyo.
Kwa mara nyingine tena kutakuwa na mchezo mwingine mkubwa kupitia DSTV kati ya Liverpool dhidi ya Watford. Hao bwana, tunakumbuka msimu wa juzi Ndio waliharibu ile sherehe ya Liverpool ambayo walicheza michezo mingi bila kupoteza kwenye EPL na Watford wakasimamisha sherehe ile. Kwa hiyo weekend hii Liverpool anacheza na Watford, na hapa nakutana na shabiki wa Liverpool. Yeye atajitambulisha yeye ni nani na anauzungumziaje huo mchezo dhidi ya Watford weekend hii. Kaka, mambo vipi, unaitwa nani?
Mambo safi, naitwa Kevin Zakayo.
Shabiki wa Liverpool kindakindaki majogonyi.
Yes.
Msimu huu bwana si haba sana, mko nafasi ya pili eh?
Yeah.
Mchezo dhidi ya Watford, na Watford na mwalimu mpya kwa sasa Claudio Ranieri. Nadhani unamkumbuka Claudio Ranieri.
Yeah.
Akiwa na Leicester City alichukua ubingwa. Huo mchezo unautazamaje?
Kwangu mimi naona ni mchezo mzuri kwa sababu Jurgen Klopp atabidi ajipange vizuri kwa sababu alishaharibiwa na huyu mtu. Kwa hiyo anabidi afanye vitu ambavyo ni vizuri ili ile sifa yake isipotee. Na huu mchezo unaweka ushindi utakuwepo. Tena ni mzuri sana.
Tumezungumzia uzuri wa mwalimu wa Watford na rekodi zake, lakini kwa nyinyi kuna mtu kama Mohamed Salah ambaye kwa sasa yuko kwenye form kubwa sana. Unadhani yeye anaweza akawa chagizo kubwa la mafanikio ya Liverpool tena kwa mara nyingine tena msimu huu?
Inawezekana, maana naona ni mpambanaji mzuri sana mwaka huu. Yaani kuna kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo naona mwaka huu yuko vizuri, anapambana vizuri akisaidiana na mwenzake pale Sadio Mane pale mbele. Nahisi mchezo utakuwa mzuri na mafanikio makubwa yatakuwa sana mwaka huu. Naona timu yangu iko vizuri na inapambana.
Katika michezo miwili ya hivi karibuni mmeruhusu mabao matano kama sijakosea. Yes. 3-3 dhidi ya Brentford, mabao mawili dhidi ya Manchester City. Hauna mashaka na defense yako?
Ipo kidogo lakini sio sana. Kocha naye pia anaona kitu gani ambacho kinakosekana pale. Kwa na imani kwenye mchezo huu atakaa vizuri, ataangalia wapi wanapokosewa, ataweza kutengeneza, atakaa vizuri.
Unamshauri nani aanze katika eneo la defense?
Defense. Hata wale tu wanaoanza pia ni wazuri. Wote tu waliopanga kikosi dhidi ya Manchester City waanze wale wale, wako vizuri sana.
Kwa hiyo huna uoni lolote kwa Jurgen?
Shaka lolote kwangu mimi kwenye mechi ya hiyo.
Mnashinda ngapi?
Mabao kuna 4-0.
Nani na nani?
Salah anatupia matatu, Sadio Mane moja.
Salah anatupia matatu.
Sadio Mane moja.
Mchezo utakuwa live kupitia DSTV, so naamini utakuwa miongoni mwa watu ambao mtaangalia kupitia DSTV.
Kuwepo ndio.
Mapema kabisa.
Mapema sana.
Na uzuri mchezo wenu mapema.
Uchambuzi nitakuwepo kuanzia uchambuzi unaanza ni mpaka mechi inaisha, mimi lazima nitakuwepo.
Hakikisha umelipia kifurushi chako kwa kubonyeza kwa uwepesi kabisa, bonyeza nyota 150 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa, ili ulipie kifurushi chako kwa ajili ya kuangalia michezo yote ya EPL na sio EPL pekee bali ligi kuu soka nchini Uhispania Laliga, lakini bila kusahau Serie A ya kule nchini Italy na michezo mingine mingi na ligi ya mabingwa Ulaya Champions League ambayo itarejea juma lijalo. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako na mengine utayapata kupitia DSTV kwa sababu kuna vipindi vingi kabisa ambavyo vinafurahisha na kuburudisha, mitindo ya kimaisha, michezo, filamu, tamthilia na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako kwa ajili ya kupata radha mbalimbali kupitia DSTV. Mimi ni Mohamed Hussein, kwa heri kwa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.